Eh? Unahubiri, unaachia mtu nini? Kazi ama maswali ya kujiuliza na kujibu. Kuna mtu mmoja, kuna kitabu nilisoma wakati mmoja, kuna mtu alikuwa ameandika akasema, unajua mtu anajipimanga na mali zile anakuanga nazo. Alikuwa ameandika akisema anataka akitoka hii dunia, kama Mungu kuna mahali anawekanga akiba ama ka account. Account, unajua tukiingia kwa bank ama M-Pesa, kila mtu kuna account yake. Praise the name of the Lord. Alikuwa ameandika anataka ate akute katika hiyo account akona zaidi ya milioni 10 zile ambazo alitolea Mungu wake. Yaani alikuwa anaandika akisema nataka nikifika mbinguni, kwa maana hakuna mali ingine itakumbukwa, ile nilinunua nguo, ile nilinunua viatu, ile nilisomesha, ile nilishukwa nywele, ile nilifanya mambo yangu. Si mnajua kuna mama expenditures ni nyingi, eh? Praise the name of the Lord. Yeye sasa alikuwa anajua, anasema nataka tu hiyo akaunti yangu ya mbinguni, nataka iwe inasoma zaidi ya milioni 10 zile, kama ni tusadaka twangu, tithe zangu, kwa sababu ninajua Mungu hata hiyo ataangalia. Praise the name of the Lord. Wewe tuongeeni. Bwana apewe sifa. Msalimie mwenzako umuulize, wewe unaweza taka akaunti yako iwe aje na huko ukifika huko, maana hiyo lazima itakuwa. Ongeeni, hatujafika, tuko ni duniani tunajifundisha. Bwana apewe sifa. Alikuwa anasema nataka iwe inasoma zaidi ya milioni 10 kuendelea na huko juu. Kwa unaona hata mtu akifa anaachanga vitu nyingi sana. Lakini ile kitu hata acha ni nini? Tunaachanga mashamba, tunaacha manyumba, pesa zingine ziko kwa account, tunafanya nini? Tunaziacha. Bwana apewe sifa. Si hata watu wakikufa wanachanga kitu. James, si ulikuwa unaniambia kuna kitu ulikuta baba yenu alikuwa amefanya nini? Ameacha. Lakini ile mpendwa account hautawacha ni gani? Baba Michael? Ni ile kitu ulikuwa unatolea Mungu. Hiyo account lazima uende na hiyo, lazima uende nayo. Wacha zile ulijenga mabuilding na what not. Hata mwenye hii nyumba aliaga. Amen. Na alikuwa analipwa vitu zake na alitumia fedha. Lakini ile account ambaye mwanadamu hautafanya nini? Hautawacha. Hiyo ni mkinisindikiza ama tukikusindikiza, hiyo lazima uende nayo. Ni zile giving, ni zile tithing. Praise the name of the Lord. Ni zile offering ambazo ulizokuwa unamtolea Bwana Mungu wako, kwa sababu zitaenda zitaplay part mahali. Sadaka inatusaidianga mara mbili, na ushike hii vizuri, inakufanyanga uitwe mwenye ongea kwa sauti. Kitu cha kwanza, when we give, inakutengenezeaga jina mbinguni, inakufanya uitwe mwenye, sema mwenye haki, inakufanya uitwe mwenye haki. Kwa hivyo hiyo akaunti haitabaki, kwa maana itaenda kukutetea wapi? Alafu kuna kitu ingine inafanyanga, inafungulishanga mambo yako. Mungu ana unlock mambo yako because offering inakuanga na power. Dhabihu zinakuanga na power. Kwa hivyo zinakusaidia hapa duniani kuopen ndoa zingine, lakini mbinguni inakufanyanga kuwa mwenye haki. Praise the name of the Lord. So giving ni part, na ukisoma katika kitabu cha Exodus, ukisoma kitabu cha Old Testament, kwanza Exodus imeongea about giving na uzito mwingi sana, kwa sababu tena kama kuna kitu inafanyanga Mungu akujue vizuri ni vile tunampenda na vitu zetu.
Mungu anapendaga watu wakarimu. Praise the name of the Lord. Ngai nĩendete kĩ? Hebu salimie mwenzako mwambie Mungu anapendaga mtu mkarimu. Mugeithie mundu na musalimiane na umwambie unaboeka leo sana, mwambie acha kukaa hiyo bwana. Praise the name of the Lord. Mungu anapenda nani? Mtu mkarimu. Hebu tusome Exodus 20. Tuongezee haya maneno nguvu. Exodus 20 from verse number 24. Nisome haraka Exodus 20 mstari wa 24. Inasemaje?
Yes, kitabu cha Kutoka 20, mstari wake wa 24 sema hivi: utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako, kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia.
Rudia tena.
Utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako, kila mahali nitakapokutia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia.
An altar of earth thou shalt make unto me, and salt sacrifice thereon the burnt offering and the peace offering, the sheep and thine oxen, in all places where I record my name, I will come unto thee, and I will bless thee. Praise the name of the Lord. Hebu sikia, hawa ni wana wa Israeli wakati walipokuwa katika ile process ya safari zao. Mungu kuna wakati unasikia anawaambia mnitengenezee madhabahu ya nini? Ya udongo. Kwa sababu ya nini? Nani anaweza kuniambia kwa nini? Kule hawakuwa permanent, walikuwa wanaenda wanakaa mahali wanafanya nini? Wanahama. Mungu akawaambia mnitengenezee madhabahu ya udongo, kwa sababu kumtolea Mungu lazima kuwe na altar, ile madhabahu ambayo unafanya nini? Unatolea Mungu kwayo. Kwa sababu tena Mungu hapeangwi kila kitu kila mahali, barabarani, kona, sijui everywhere. Ni vizuri ujue mahali unaofa vitu zako. Msalimia jirani umwambie ni vizuri ujue mahali unapeana vitu zako. Praise the name of the Lord. Kwa maana kuna mahali unaweza peana useme ni kwa Mungu, lakini Mungu hayuko pale. Kwa hivyo kitu cha kwanza kabla hauja give, understand madhabahu ile unafanya nini? Unaenda kutolea. Unajua hata mtu akienda kupanda mbegu kwa shamba, kitu cha kwanza una understand shamba hii nimemwaga gunia 10 za viazi, itatoa, itakubalika. Praise the name of the Lord. Kwa sababu shida ya madhabahu kutoa sio shida. Shida ni hii, madhabahu hii imekubalika, ina uwezo wa kunilipa, kwa sababu tunapeana, si zipotelee. Dhabihu zinaendanga kufanya kazi. Madhani ya gosho. Hatupandangi mbegu kwa shamba zipotelee pale, tunapandanga zije zipigane na ile shida iko hapa mbele yetu. So when we give, ni silaha tunajiwekeanga. Haleluya. Ni silaha tunajiwekeanga kwa sababu hatujui obstacles, hatujui barriers, hatujui mountain and valleys ambazo ziko kesho. So lazima tuwe na silaha zinatutetea kabla shida ya kesho haijafanya nini. Na ndivyo unasikia anawaambia, hebu nitengenezeeni madhabahu ya nini? Ya udongo. Na wamefika tu kwa mahali wakathondeka ika madhabahu ka ndoro na ihenya. Madhabahu ya matope ni kitu watatengeneza haraka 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 haraka. Na nimewaambia the reason why Maana hawangetengeneza za permanent, maana kule si kwao. Walikuwa wanapita tu. Lakini Mungu akawaambia, tengenezeni madhabahu ya mchanga hapa muda mfupi tu, alafu muanze kuwekelea nini? Hebu soma hiyo, soma hiyo. Kila mtu afungue Biblia yake. Angalia kama neighbor ako na kitu anasoma. Mwambie Biblia mundu itu ni uguri winayo kana kuhana atia. Ona ndukwenda ama utusome hapa tu juu. Soma, soma Martin.
Nawe utatoa dhabihu zangu juu yake.
Utatoa nini?
Dhabihu zangu zako juu yake.
Utatoa dhabihu zako. Hebu ngoja kwanza. Ni vizuri ujue katika, unaona Mungu si ati amekuja amekuletea vitu Martin, amekwambia hizi ni zako, ni zangu za kunitole. Unaona katika mali zile tunakuanga nazo huko ndani kuna dhabihu za Mungu ziko katika mali yetu. Na nikusaidie nikwambie, wakati Mungu amekuitisha kitu, si kukuomba, anakuanga anakuomba. Wakati unaitishwa tithe, wakati unaitishwa sadaka, praise the name of the Lord, si kuombwa unafanya nini? Si mnajua hapa tunaambiananga ukweli. Si kuombwa unafanya nini? Kuna vitu Mungu ameweka kwa vitu zako. Hebu ambia jirani nimesemaje? Wakati Mungu anakuitisha kitu, si kukuomba, kuna vitu zake ameweka kwa vitu zako ili upate na nafasi ya kumwabudu. Amen. Nani ameshawahi pelekeletewa na Mungu 5,000 akaambiwa hizi ukienda kanisa ndizo utanitole? No. Hata hatafanya hivyo. Kwanza analetanga zimeshikana ni 500 hii, anakuambia 10% ndio ya ka 50 hako kameshika kamefanya 500 ifike, hako ndio kangu 450 ni za. Kwa hivyo kazi inakuanga ni kukata haka ka 50, wewe ubaki na 100 yako 450. Kazi ile tunakuanga nayo si kutolea Mungu tu, ni kutenganisha, ni kutoa hizi vitu alimixi na zake, sasa tumpatie Bwana. Na kutoa na kuitenganisha, hapo ndio mtu anakuanga mwenye haki. Sijui kama mmeelewa. Unaona, simekwambia inakuanga ka shilingi yako 10 umeletewa yote hivi Baba Michael, eh? Alafu Mungu anakuambia sasa anakuambia nipe yangu. Praise the name of the Lord. Sasa diposa niwe mwenye haki, ni saa ile nitatenganisha, nitoe hiyo ya Mungu kwa ile amenipea, nimrudishie. Hau niho utuikaga mundu muthingu. Kwa sababu umeombi, kwa sababu umerespect, kwa sababu umekubali ile onda. Na Mungu angekuja akwambie hii shilingi 100 nipelekee kanisani, nipelekee na akwambie hizi ni zako, lakini hii ni hakuna mahali sasa ingekuwa mwenye haki. Lakini sasa mwenye haki, na hii kitu ni ngumu sana ninakufundisha. Mwenye haki anakujia, umepewa vitu zo, ako na indo ciothe. Sasa kazi ndio mwenye haki apatikane, ni uende utoe hiyo, ubaki na yako, upatie Mungu yake. Hapo ndio mwenye haki anapatikananga. Na hiyo ndio kazi. Kwa sababu kuna mambo yetu mengine tuko nayo. Na ndio unasikia Mungu anaambia watu hapa, munite mwende mtu na dhabihu zake. Mundu athie na igongona rĩake. Na hii dhabihu nimekuambia hawakupewa kando, amepewa ikiwa huko ndani. Kuna wakati hata walikuwa wanaambiwa, Waisraeli walikuwa wanafanya hivi, wakilima shamba kama ni fungu la 10 walikuwa wanahesabu, si mahindi inapangagwa laini hivi. Bwana apewe sifa. Walikuwa wanahesabu laini ya kwanza, ya pili, ya tano, ikifika ya 9, ya 10, ya 10 wanaiweka alama. Wanasema hii si yangu. Wanaweka alama, wanajua hii mahindi hata kama imezaa aje, wanaiweka alama. Praise the name of the Lord. Kwa sababu mpendwa, lazima waitenganishe, na wakipanda hawakujua hii ni ya Mungu. Lakini saa ile imekomaa, Mungu anasema sasa nitolee vitu zako. Ni zako, Lakini mpendo Mungu aliweka kwa mali yako, ndiposa nawe upate na nafasi ya kwenda kumwabudu nazo. Na ndio ninakwambia mpaka siku ya leo ni vizuri sana ukaweze kuwa na uamuzi. Wakaambiwa mtoe vitu zenu katika hiyo madhabahu. Jambo la kwanza, lazima uwe na altar ambayo unatolea vitu zako. Achana na sadaka kwanza, altar. Na ukijiegesha uwe na altar baya, wewe ndiye utaisha. Kuna watu wanapeana vitu zao, unakuta mtu anaenda akifanya nini? Akiisha. Na unaweza kuwa na altar mzuri, lakini nawe uwe na altar na uwe na vita na hiyo altar mzuri, ukipeana utablastiwa. Sijui kama mnanielewa. Nimesemaje? Nani ameshika haraka haraka? Altar inaweza kuwa baya, ukipeana vitu zako unafanya nini? Unaisha. Na altar inaweza kuwa nzuri, lakini wewe mwenyewe, Bwana apewe sifa, unakuja kuofa kwenye ile altar, hauandamani na hiyo altar vile Mungu anasema. Vitu zako hata ukipeana unaweza kuta mna fight. Kwa maana hiyo offering hazielewani na nini? Na wewe, na vile hiyo madhabahu inataka. Bwana apewe sifa. Hamuelewani. Kuna mambo unakataa, kuna mambo hautendi, kuna mambo ambayo haikamiliki, kuna mambo ambayo maybe hautii na hauheshimu. Unajua kuna watu walikuwa watoaji kama akina nani? Waisraeli. Martin, ukipata mahali Musa aliwaambia msilete zingine zimetosha, uniambie. Walitoa vitu mpaka Musa akawaambia msilete vitu zingine, nimekupea hiyo ndio ujue kuna altar unaweza leta ikatae nini? Sacrifice zako. Kwa sababu you give but wewe unapiga ile nini? Kwa hivyo leo nataka tushike nguvu ya altar na sadaka zikubaliane, zielewane. Amen. Unaweza kuja uofe vitu zako hapa, lakini ukienda na hapo ukikula ugali na familia, mnapiga hiyo madhabahu, mnaisengenya. Bwana, hebu fungueni macho. Hebu nyoosha mikono yako mbele juu yote miwili. Sema haleluya. Haleluya. Haya, ninasemaje? Unaweza leta vitu zako katika altar na umekuwa faithful. Amen. But ukitoka hapa wewe unapiganga nini? Hiyo madhabahu. Amen. Nakuja kwako Baba Maigo, tunaongea hii na hiyo kanisa, mimi hata sionangi hiyo madhabahu sasa, huyo referendi sasa, na ulileta vitu zako. Praise the name of the Lord. Hiyo kitu itaanza kufanya nini? Kwa hivyo ni lazima mama, mzee, kijana, madhabahu yako na altar yako, offering zako, utamani kusiwe na collide, kusiwe na battle, kwa sababu hiyo kazi huaga inafanyika kwa watu wengi sana. Unakuta madhabahu imekublast, unaenda ukisema hiyo kanisa, hiyo madhabahu na chunga hiyo. Na madhabahu kumbe ilikuwa sawa, ni wewe ulikuwa unaipiga kikando kando kando. Ni kama mtoto wako akuje akufanyie ka shopping nini nini, lakini akienda na hapo kwa brother zake anakwambia mzee, mimi hata nikimuona hivi mimi mzee simpendi, although nilimletea kiatu, oh nini nini. Ujue baraka za baba yako hauwezi pata hata kama ulifanya shopping gani. Praise the name of the Lord. Si mnanielewa? Mtoto wako hata akuletee nini, ya mtoto wako hata akuletee nini, kuna wakati madhabahu inaenda inafanya nini? Hebu soma Amos kidogo, Martin, kitabu usome hiyo. Hebu nisomee Amos 5. I think it will be 2 something here. Eh? Ndio hiyo nilikuwa nasema isiende. Amos 5:22 inasemaje? 5:22.
5:22 inasema, naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga,
Hebu sikia, ingawa
mnanitolea sorry, naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali, wala sitaziangalia sadaka zenyu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenyu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Hebu sikia, hapo kuna kitu nilikuwa nataka uelewe. Mungu si sadaka yako tu ako na haja nayo. Amen. Maana hatuwezi bribe nani? Mungu. Ana haja na dhabihu yako, na tena vile anakuambia uobey. Praise the name of the Lord. Obedience, then you come with your offering. You tithe. Yeah? Unasikia anaambia Amos, hebu ambia watu hao hata waniletee nini? Vitu hizo zao sitafanya nini? Ndio ulikuwa unanisikia nikikwambia kuna kitu unaweza hata tolea Mungu na akatae, na umekuwa faithful. Mwathani agocwo. Tondu mitugo na njĩra ciaku ni kama vile tu nimekwambia mtoto wako maybe hakuheshimu, alafu akuletee ka shopping na aliacha juzi ukilia. Bwana apewe sifa. Aliacha juzi amekurudishia vibaya, alafu akuje na ka shopping yaweke hapo. Unaweza ikubali kweli? Si hata kuna mzazi unaweza mnunulia suti na uliacha umemtukana, unaweza kuta akivaa matabara yake. Aache suti yako wapi? Kwa maana si suti tu ana haja nayo, ako na haja kwanza na wewe sana. Maana Mungu ako na haja nasi sana kuliko hata dhabihu na sadaka zile tunaweza mpea. Kwa maana kitu cha kwanza, Mungu hana shida na pesa. Mungu hana shida na mali. Mungu hana shida na ng'ombe na mbuzi. Akitaka ndovu zimejaa kichakani, enda nyama ya njogu cio ireko. Mungu akitaka nyama ya sungura zimejaa wapi? Zimejaa huko. Mtu mmoja akae karibu na nini? Zimejaa huko, swara, sungura, everything. Ndio ninasema ya kwamba maisha ambayo tunayokaa, lazima uwe makini sana. Leo tunaongea kuhusu altar na nini? Na offering. Ndio ziandamane, ndio zikubaliane, ndio ikubalike. Ulikuwa unataka kusoma wapi? Kule kwa Musa. Aya, nisomee. Exodus 36,
Verse 5 and 6.
Verse 5 and number 6.
Inasema hivi: nao wakasema na Musa na kumwambia, watu walete vitu vingi sana zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambayo Bwana aliagiza ifanywe. Basi Musa akatoa amri, nao wakatangaza mbiu katika marango yote wakisema, wasifanye kazi tena mtu mume wala mke kwa ajili ya matoleo kwa Bwana mahali patakatifu. Basi watu wakazuiwa wasilete tena.
Bwana apewe sifa. Bible inasema kazi yote ilikuwa imesimamishwa, watu watoe. Kazi ilikuwa imefanya nini? Mtu asifanye kazi yoyote, mtu arehe indo. Watu waanze kuleta vitu. Walitoa mpaka wakaambiwa sasa msitoe zingine. Na niwaulize, walifika Kanani ama hawakufika? Walifika Joshua na Caleb, watu wazima, hao wengine ni watoto. Why? Na walitoa vitu na walikuwa wana give mpaka wanaambiwa msilete zingine, kwa sababu madhabahu na sadaka zinafanya nini? Sema zinapigana. Kwa hivyo ni vizuri sadaka yako na madhabahu zifanye nini? Si uongee, zikubaliane. Hebu enenda hata dawari, uende uwapelekee mali, lakini hamuelewani vile walikuambia. Bwana apewe sifa. Utakuta hata wanaweza kukuambia umetusumbua sana, ama upigwe faini. Wengi hawarudishagi mali, lakini unapigwa nini? Lakini Mungu hana haja na faini. Mungu ni kureject, ana reject kila kitu.
Even you mwenyewe anakureject. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Sijui kama unaelewa vile ninasema. Madhabahu na sadaka zifanye nini? Zikubaliane. Kwa nini Anania na Safira, Matendo ya Mitume ngapi? 5. Walikuja na vitu lakini walikufia kwa madhabahu. Ni nini kinapigana? Sema sadaka na madhabahu. Anania na Safira, Matendo ya Mitume 5. Praise the name of the Lord. Wameleta sasa wao wako kando, ni sadaka na madhabahu zifanye nini? Unajua wakati tunapeana, wewe unakaa kando, sadaka na madhabahu sasa zifanye nini? Ziongee. Anania na Safira walifanya nini? Walikufia kwa hiyo madhabahu. Waliua mtu. Walipiga pasta. Ni nini kimekatana? Leo tunaongea kuhusu kutoa. Praise the name of the Lord. Na ninakuambia the perfect giving, ile kutoa ili ipate kibali. Kwa maana kutoa si kutoa tu. Nimewaambia Mungu hana shida na fedha. Hagai 2:8. Hagai 2:8. Hagai 2:8, Mama Dungu. Hagai 2:8, watu wote tuseme fedha na dhahabu ni mali yangu. Hata kuna watu wengine wanaulizaga, sasa Mungu na vitu vyote ni vyake, mnatuambia tutoe nini? Hata kuna wengine wanasemanga, unaniambia nitoe na akinipea alikuwa amenipea yangu, sasa aliachwa na zake. Muuliza mwenzako kama wewe unasemaga hivyo. Mimi alinipea yangu, alikuwa anawezaje nipea vitu zote na yake hajakata? Umeme tuli ulimu mwingi muno. Unapeangwa zikiwa yote ndio upate na nafasi ya kumwabudu. Uheagwo ciothe nigetha ugie na ki? Si hata kuna, si mnaona hawa watoto? Si kuna wakati unapelekeaga mtoto hata ka sausage ama ka yogurt. Alafu unamwambia mamu, acha nisikie mzuri, hata mimi lete nikule kidogo. Kuna tutoto tunaweza tuitaje? Tuchoyo. Kana kataa. Wengine tunafanya tu mabega hivi, sijui nani aliwafundisha mambo ya mabega. Umeletewa sweet karoro pop. Lete niyo jamaa. Hapana. Na hii kitu ungerarulia na huko barabarani na usimletee. Amen. Lakini huyo mtoto wakati amekupea, hata wewe mzazi unasikiaga moyo vizuri, na ni wewe umemletea. Na akikataa, hata kesho unaweza boeka kuleta ingine. Na kesho ukimletea unaweza kuta hata hauna shughuli ya kwa maana umeona ni giver, hamsubuani. Kwa hivyo tamani sana sadaka yako na madhabahu yako zifanye nini? Zielewane. Reverend, sadaka na madhabahu zinakataananga kwa nini? Ukiwa na ujaja kwa madhabahu. Ukiwa na uja, si mnajua tu mambo ya ujaja. Ukiwa na ujaja. Ujaja ni nini? Vile madhabahu inasema ama inataka, wewe ni mjaja. Ni kama utume mtoto wako kitu na pesa, anakudanganya sijui imetoka shilingi 350, kumbe imetoka 320, that ni yeye amefanya nini? Na ndio unaona ujaja wa Ananias na Safira ndio umewakula. Ni ujaja. Sasa hiyo ujaja hiyo hawako faithful. Unaenda unafanya dhambi kama hii madhabahu yetu ya The Lord's Will. Si mnajua inapigananga na dhambi sana. Inakwambia usiibe, inakwambia wachana na magendo. Amen. Wachana na vitu za mlango ya nyu. Hiyo hata ukienda ukuje utaithi hapa, hiyo matoleo lazima itakubita, mtapigana na hiyo madhabahu. Kwa maana mnajua madhabahu hii mambo ya magendo haitakangi. Kwa hivyo hata when you give lazima kutakuwa na nini? Utaenda mumuki hiyo sadaka yako na nini? Hata we hauko. Sadaka yako na madhabahu lazima zitafanya nini? Zitapambana. Na yule atafiru ni nani? Ni wewe.
Mambo ya anasa hatutaki, mambo ya kuchukua mzee wa wenyewe haitaki. Uenende na huko una mzee wa wenyewe, sijui amekupea fedha, si unipee kitu na naenda kanisani kutoa. Unakuja nazo, unaweza kuta umeileta hapa. Na mnajua madhabahu hii kazi yake hii ni usifanye mabaya, usinyang'anye mtu nyumba ya. Si mnajua hata principles zetu. Bwana apewe sifa. Sasa wewe utaleta, unajua kuna mtu anajua, lakini sadaka yako na madhabahu zinaachangwa zikifanya nini? Zikipigana. Juu wewe unajua tabia ya madhabahu ile, lakini umekuja kutoa sacrifice na unajua madhabahu hii haitakagi mambo kama gani? Kama haya. Mnanielewa eh? Hiyo ndio vita ya sadaka na madhabahu zinafanya nini? Na ndio unasikia Amos 5:22 wameambiwa hata mkileta vitu zenu zote hapa, akawaambia sitaipokea, maana Mungu anataka wao wakubaliane na madhabahu, kwa sababu madhabahu ndio inatusaidiaga kukaribia Mungu. Unajua ni kwa nini ulitoka kwako? Ulikuja kwa madhabahu. Hebu kaa kwa nyumba na wengine wasomee kanisa. Praise the name of the Lord. Uniambie yule ameisikia akiwa kwa kanisa na kwa nyumba, uniambie kama wako pamoja. Hata wale wanatusikiliza kwa mitambo na wewe uko katika hapa, mko tofauti. Praise the name of the Lord. Kwa sababu kitu cha kwanza wewe umegharimia. Ugharimire wathiĩ kũ? Madhabahu-inĩ. Praise the name of the Lord. Ulienenda kwa altar. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio nilikuwa nasema hivi, sababu ya waambiwe watengeneze kale kama madhabahu ya matope, kwa sababu Mungu anaheshimu hiyo kitu sana. Kwanza hiyo ndio nilikuwa nataka, ate hapo ndio nilikuwa nafanya nini? Exodus 20 verse 24. Hapo kwenye hiyo madhabahu ndio nitakuwa nakuja, hata kama nyinyi hamuko hapo. Amen. Kwa maana hawakuambiwa wakabomoe, lakini Mungu aliona ile respect, ile sacrifice, ile service ilifanyiwa pale, anaikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Ati hau niho ndĩrĩũkaga ngeka atĩa? Na unasikia ni kitu ka matope. Unaona hapa tunakaa, Unaona maisha haya mnaona tunakaa, unaona kama wewe for example, kuna baraka unapata kwa sababu ya madhabahu. Kuna watu wako na huko nje, kama mtu hana madhabahu kuna mambo hawezi achieve. Kuna watu hawatapata vitu zingine kwa sababu hawana nini? Sema madhabahu. Madhabahu. Na mpendwa, ningekuomba respect madhabahu zaidi, maana hapo ndipo Mungu anasema, hapo ndipo nitakuwa nakumbuka nafanya nini? Nakubarikia. Hapo unakujanga kutolea sacrifice zako. Mnaona hii kanisa? Hebu angalia macho ya jirani yako. Mwambie Bwana asifiwe. Acheni niwaambie, mnaona hii kanisa? Hii kanisa kuna watu Mungu anakujanga hapa anakukumbuka. Vile umeipigania, vile sadaka zako zinanuka kwenye hii madhabahu, vile kujitoa kwako umejitoa, vile hii kanisa inakuanga safi kwa sababu yako, ile sabuni unanunuliaga hii kanisa na hausemagi urudishiwe, ile mikeka unakujanga unatandika, zile tairo ziliwekwa katika hii ofisi, hii chuma nimekanyanga hapa na mikeka. Bwana apewe sifa. Hii matoleo na saduku ya sadaka, matoleo umeshawahi tumbukiza pale. Mungu anasema hapana, hapana, hao watu wameshawahi zunguka hapa, wanatoa vitu zao. Mungu anakataa na wewe.
Hata wachana na sadaka ya leo na jana, anaangalia. Mungu kuna kitu hapotezagi history. Mungu anapenda history sana. Praise the name of the Lord. Mungu hata anaweza kosa kukubariki juu ya leo, lakini akumbuke vile ulifanya 2019. Amen. Akumbuke vile ulifanya 2021. Yeah. Isipokuwa ni matoleo ya baba yako. Mungu aliambia David, Suleiman kweli. Isipokuwa ni matoleo baba yako alifanya nini? Alivyowahi na kunitolea sacrifice. Wewe ni ungekuwa sahau la kukumbukumbu la sahau. Praise the name of the Lord. Na ninawaambia kuna watu mtapata ushindi mwingi sana juu ya altar, juu ya madhabahu na dhabihu zako, kwa maana wewe ni rafiki wa hiyo madhabahu. Hata wale watu mnasikiaga wameingia mailuminati na what not, hawezi kuingia madhabahu za waganga hivi hivi. Lazima muwe muna makubaliano makubwa. Ni ile kazi umefanyia hiyo madhabahu. Hata kwa Illuminati, ukisikia mtu usijui anafanyiwa nini, unajua wanapeagwa wana viwango, si ndio? Ukienda kwa kiwango yule yako juu, muulize kule ameshawahi toka. Na hiyo madhabahu ile damu ameshawahi iletea. Praise the name of the Lord. So church, wacheni tukaweze na kuna kitu ningependa nikwambie. Kuna watu wengi wanafika mahali unakuta mtu ameboeka, anasema hey, Reverend hata akiniombea mimi sionagi change. Maombi yangu hata usiitegemeange sana. Maombi, si umesikia hata hao wametoa vitu na Mungu amewaambia sitaifanya nini? Sitaipokea. Maombi yangu usiipende sana, penda kwanza ile madhabahu, ile kitu inakuambia. Si tunajua dhimu ya hii madhabahu? Ipende kwanza hiyo righteousness, holiness. Ofa vitu zako sasa. Utakuta milango inafunguka hata nikiwa sijakuombea. Praise the name of the Lord. Kwa maana kama ni kuombea watu wabarikiwe, hakuna mtu hajangekuwa amebarikiwa. Si tunaombea kwa mpaka kwa TV. Kwingine unaambiwa hata guza ulimi yako guzisha TV. Unajua wahubiri wanaweza kukufanyisha kazi yoyote. Hiyo mguu inakuuma, ichukue uguzishe nini? Wekelea kichwa kwa wapi? Kwa TV, wekelea mkono. Kama ni maombi tunaomba na tunaombewa. Kama saa hii Kenya ni kuombewa, haiombewi. Si niwaulize, Kenya hatuiombei? Lakini kwa nini? Why? Si tunaombeanga nchi? Bwana apewe sifa. Tunaombea nchi. Hata juzi niliona viongozi wakiwa hapa Safari Park maombi. Tunaomba. Saa hii watu wamejaa makanisa na ile maombi tuko nayo mingi ni ya Kenya. Lakini why? Nithomera eti otindokire Bible ino. Why? Maombi tunafanya nini? Nchi inaombewa but verse ni wapi?
Zaburi 50 mstari wa 17 hadi 21. Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako.
Umekataa maonyo na umetupa maneno yangu nyuma
yako. Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana naye, ukashirikiana na wazinzi.
Ati ulipoona mwizi ulikuwa radhi naye.
Ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi.
Wazinzi ni akina nani? Simuongee kanisa. Hebu uliza jirani yako mzinzi ni nani? Mretu wa mutiramenya who is mzizi? Sisemi mchizi, muzi?
Mzinzi.
Muzi?
Mzinzi.
Mzinzi, who is mzinzi?
Mudharia.
Huyo ni msherati.
Msherati. Umekiachia kinywa chako kunena mabaya na ulimi wako watunga hila.
Hebu sikia, ulimi unatunga hila, kinywa chako kinaongea Mabaya.
mabaya.
Hebu angalieni kitu kimoja. Nilikuwa ninaangalia hata wakati Gen Z walienda mururungano, walikuwa wametoka wapi? Si mseme kanisa. Hawakutoka kanisani?
Si wengi walikuwa wametoka juu ya hiyo maombi ya nini? Ya wale walifanya nini? Waliuawa. Na ilikuwa mrurungano ya thayo na watu wao waombe. Lakini kufika na hapo mbele kukiwa na tuuzushi kidogo, matusi imeanza. Mdomo inatamka na Mungu anawajaga nini? Oraga yenya. Mahali roho wa Mungu hayuko, Mungu anaendanga nini? Mungu anaendanga mbio. Ndio ulisikia Sunday nikikuonya, usiende hiyo mambo. Ukigongewa huko usituitishe maombi. Hata ukigongwa mguu na ulienda huko utafanya tuwezi na mahoya macio na tuhota mata kwako utaira. Kwa maana ulikataa maonyo. Ulikataa maonyo. So even our nation tunaomba. But wale ambaye tunaombea maybe ni viongozi, wao wamekaa ngumu. Amen. Vijana wetu nao wamekaa ngumu, hata wanatukanana. Najua kama mtu hata kama anadai haki yake aenende aseme tunaomba haki yetu, lakini si matusi. Ukiita mtu mwizi, hata kama ni mwizi haustahili kumuita hivyo, kwa sababu tuliambiwa sadi tuache kushida tukijaji. Hiyo kazi ingine ni ya nani? Sasa hii mambo ya matusi, sijui must go everything, hata yeye anajijaza na watu wake. So wakati tunataka maombi, maombi unakuta umeomba wewe, lakini wale unaombea, si mnanielewa? Ni urahoya no wale urahoera hawataki kuchange. Tunaombea nchi, hata rais anasema muombee nchi. Amen. Lakini maybe naye akiingia kwa siasa anaweza sema hivi. Raia sisi tunaweza sema hivi na tutukanane. Wengine tukienda kuandamana, wengine wanaingia supermarket za watu na kuchomoka na TV. Si ndio hiyo umesema ati mpaka mwizi unamfanya nini? Sasa kama wale walivamia Tuskys, ni inaitwaje? Hapa nini? OTC. Quickmart. Watu walikuwa wameandikwa hapo, si kazi iliisha. Amen. Mtu alikuwa na kazi hapo imeisha. Na wewe unasema tuombee nchi, unaletewa TV ya wizi na unanunua. Tabia. Unaletewa simu ya 10,000 na shilingi 500. Wewe kwanza ni mbaya kuliko huyo aliiba. Maana alikuuzia yeye, alienda, uliachwa na exhibit. Na ninaweza taka zichunguzwe ikutwe kwako. Hebu imagine ukiwa na smart TV hapo ukionyesha na hauambii watu wako ulinunua ya wizi, unasibaisha wazaa watoto hapo. Mnaona vile niliwabaia mzuri? Na ni hao ishi. Hebu niambie huyo mwenye hiyo vitu akilia, si itakuwa inalilia mpaka kwako? Unaona hivi vitu kama hizo zote ziliporwa. Kuna watu watalipia damu nyingi sana. Na kitu ukiiba ya 10,000 ujue unailipaga 100 times. Kuna magonjwa itajaa nyumba za watu. Kwa maana ingine unaenda kuiba na ya mtu ni ya devil worshiper. Alipewa pesa na shetani aweke nini? Hardware. Wewe umeiba umeweka nyundo ya mwenyewe kwa huko na ilitoka kwa mashetani. Unakunywa kikombe mzuri na iliibiwa ukaletewa na dhate dhate na ni vikombe za 500. Na huyu mtu anaobanga ng'ombe. Wewe utakuwa unajifanya vile tukikuja kwako unatutolea vikombe kali. Afadhali utuwekee okay. Kale ka zero ke. Wacha tukunyiwe hiyo, maana hiyo ndio uwezo wako umefanya nini? Umefika. Na kama uko hii kanisa umenunua vitu kama hizi, enda utupe ama upee mtu ziondoke kwako. Na usirudie tabia kama hiyo tena. Mnaona hiyo wizi iliendelea. Kuna watu wataumia sana. Hata unaweza kuta miaka 5 kisirani ianze. Kitu ulipewa ya 10,000 ikule milioni yako mzima. Simu uliletewa ukauziwa ngiri na ni 18,000, ukute utailipa almost 70,000. Mtoto anaweza shikwa na kitu ukute magonjwa magonjwa magonjwa, kumbe ni ile kitu ulinunua ya ukora. Ndio unasikia tunaambiwa Kuna wakati mwingine Mungu atakataa dhabihu zetu. Kwa nini? Kwa sababu ya wewe unamtolea, unafanyaje, unakaaje, tabia zako zikoaje. Kwa hivyo hata Kenya saa ingine tukiomba, si ati ni Mungu tu asikie maombi, ni atuhurumie tu. Amen. Kwa maana hata wengine wanaenda wakisema haki yetu, haki yetu. Mwingine amegonga bagi ya ite sasa hiyo. Mumetufinyilia nyinyi viongozi. Sasa hiyo amegonga bangi imekaa aje? Saizi ya mkono hii. Akimaranywa bangi ndaihu biũ. Wengine hata ni kama wanapima na rura futi mzima. Kama akanywa bangi, akanywa bangi, akaguthamira, alafu akagonga dawa. Sasa hata akigongwa risasi anasema ua. Wewe unafikiria ukiwa nomo nani unaweza sema hivyo gigi? Te mundu ambite akanyua bangi gutiri ndungi arona. Amegonga vitu, amegonga mandawa. Kuna right ingine hata wanaweza dai na Mungu afanye nini? Kwa maana hata wao vile wanaenda kuifanya nini? Unajua ukweli ni inaumizanga. Kitabu gani? Aya, soma. Na utuambie ni kitabu Zaburi 50 verse 21.
Umekaa na kusengenya ndugu yako na mwana wa mama yako umemsingizia. 21. Ndivyo ulivyofanya nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. 22. Yafahamuni hayo ninyi mnaosahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane mwenye kuwaponya.
Bwana asifiwe. Mtu anaponywa ni mtu mgonjwa, ako na shida. Lakini vile unaenda ku approach Mungu, badala ya kuponye ni kukuangamiza, atakuangamiza. Amen. Daudi wakati alizaa na yule mke wa Uria, katoto kaligojeka. Daudi alifunga kwenda kuomba, Mungu alifanya nini? Aliua yule mtoto. We ni maombi gani unakuja kuomba hapa wewe? Ati baba ponya mtoto, ponya mtoto. Mungu haangalii ponya mtoto, anaangalia tabia zako wewe. Unasema ponya mtoto zinakaaje? Aligonga yule mtoto akakufa. Kwa maana Bible imesemaje hapo? Mwangi amesoma ati unafikiria mimi ni kama wewe. Ati haki yetu, unafikiria Mungu naye anaitisha haki yake. Yeye Mungu kabla akusaidie anaangalia kama unafanyaga haki yake kwanza. Aba kuroa kaniweka kaki haki yake. Wacha hizo vitu unaitisha Mwangi. Anaangalianga wewe umetenda haki. What am I trying to say? Kuna wakati mwingine tunaomba hata unaona Mungu ametuachilia, hajatuachilia. Amen. Hata Kenya Mungu hajaiachilia. Lakini anaangalia unaitisha nini wewe, uko aje? Respect zako ziko aje? Zimefika wapi? Maana hata kuna wengine niliona vijana wanaingia hata State House, wengine wanakojoa huko. Sasa hiyo ni nini? Uthire gwitia haki yaku, guthi State House ni bunge ni kukojoa. Ukimea kuu. Tagwa ikumea. Kuringo witikie. Utagongwa. Utagongwa. Praise the name of the Lord. Utago. Kwa maana hata vile nawe unaiitisha, amen, hauitishi na ile right way. Na ndio nilikuwa nakwambia kuna vita ya sadaka na madhabahu. Kuna vita ya maombi na Mungu. Ndio unaomba ni sawa. But ni ukinyanirie ikĩro cia gwĩta Ngai ũcio. Tuliambiwaje juzi, kuna neno nimehubiri mwezi mzima, mkono wa Bwana, na ni nyinyi tu mliitoa hapa. Mkono wa Bwana ushindwe kuokoa, macho yake haijafunga akose kuona, masikio, lakini uovu unatufunika. Uovu unanifunika, uovu unakufunika. Church, by the grace of the Lord, wacheni tuwe watu wazuri, wacheni tusimame imara. Kila mtu ajiangalie. Ukisongea mbele za Bwana, kitu cha kwanza ujiangalie wewe mwenyewe, ndio kile unaenda kumfanyia kiwe acceptable.
Ukisoma Mathayo 7:21, hata sisi wahubiri, kuna mahali Bible inasema ati wengine watasema nilihubiri kwa jina lako, niseme sikujui. Hebu imagine Mungu akikukataa na vile ulikuwa unatoa jasho. Na mnajua mapasta tunahubiri tukiwa na katawero hivi juu ya nini? Tunogaga na maji. Alafu ikifika mbinguni, mimi si urutagira thigino, ulikuwa unatolea jasho nani wewe? Ulitumwa na nani? Na nilitoa mapepo, mapepo ya nani? Kama ulitoa mapepo, enda uongee na shetani, ndio yule ndio mwenye nani? Mapepo akulipe kile analipananga. Hi, praise the name of the Lord. So madhabahu ni kitu ambacho church tunastahili kuiangalia sana. Na ningekuomba usizoee madhabahu. Kuna watu ambao wanafika kanisa juu hapa ni kwetu, hapa ni kwetu. Praise the name of the Lord. Na kama kuna kitu inastahili unaikanyangia mbali ni madhabahu. Amen. Madhabahu ni kitu ya kufanya nini? Kukanyangia mbali. Unaiangalilia mbali. Unajua wakati wa zamani Biblia inasema wakati wa kina Musa ule madhabahu ulikuwa unafungwa na nyororo. Ulikuwa unafungwa na nini? Na nyororo. Nyororo ni uiache sasa imeshuhuka mpaka kule wewe uingie. Maana si lazima uende ufanye nini? Si lazima uingie hapo urudi. Kwa maana ukikufia pale ni kufurutwa juu hata wale wanaogopa kuja kukufanya nini? Hapo wasikufie pale. Let us respect the altar of God. Hallelujah. Maana hiyo altar ndio anasema hapo ndio unatolea dhabihu, anakujanga, anakukumbuka, anaenda anakubariki. Tindiliukaga hau ngaririkana ngakũrathima. Mungu anaweza kosa kushughulika na sisi, lakini ashughulike na madhabahu zake. Akizunguka anaona vitu zako zinalilia kwa madhabahu, anaona sacrifice zako zinalilia kwa madhabahu, anaona your faithfulness, anaona holiness, anasema hapana, mtu huyo na akumbukwe, mtu huyo na afanyiwe yale ambayo aliyoyafanya. Kuna mtu mmoja katika Zekaria 3 nisomee, alikuwa anaitwa Joshua. Shetani alileta mastaka mengi zaidi na mastaka mazito, lakini Mungu akaangalia ni nani huyo anastakiwa. Mungu alipokumbuka who is Joshua. Zakaria 3 nisomee. Aha, nani amefika? Zakaria 3. Ama iko kwa screen ama ikoje? Soma basi. Anzia moja tu.
Katika kitabu cha Zekaria 3 kuanzia mstari wa kwanza yasema hivi: kisha akanionyesha Yoshua.
Kisha akanionyesha Yoshua.
Kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wa kuume.
Joshua amesimama kwenye malaika wa Bwana, naye shetani
amesimama katika mkono wa kuume.
Kwanza ameenda mkono wa nani?
Right.
Wa kuume. Right ni baya sana.
Ili kushindana naye.
Anashindana na Joshua.
2. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani, naam Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya dhamana nyingi. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani.
Ya, wachana na huko kwingine. Ni wakati Joshua alikuwa shetani anabishana na yeye, maana alikuwa na nguo chafu. Nguo chafu maybe, unajua katika hii maisha tunachafukanga here and there. Inaweza kuwa si nguo hii, lakini moyo wake uko mchafu.
Lakini Biblia inasema kwamba malaika ako hapa, shetani ako hapa, Joshua ako pale. Shetani anamuaccuse, anasema angalia, angalia vile anakaa. Malaika kuangalia akaona Joshua ni nani, akasema hebu na Mungu akukemee mwenye. Huyu mimi siwezi ongea mambo yake. Ndivyo Mungu akasema, hujui hiki ni kinga kimefanya nini? Kimetoka motoni. Bible ikasema ya kwamba malaika wa Bwana akaja akamfalisha, akamuondolea ule uchafu na akamtakaza. Nilikuwa nataka kusema nini? Na akafungwa kireba cheupe. Nilikuwa nataka kusema nini? Mungu akikukuta katika altar yake na unakubaliana na altar, kuna vita utakuwa unapiganiwa mpaka unashangaa. Kwa sababu ile kitu imefanya Joshua hata kama amechafuliwa mahali. By the way, kuna watu Mungu haachiliangi. Hata ukichafuliwa lazima akuje, maana anajua kule mumetoana na kule mumefikishana na yeye. Sijui kama kuna mtu umeshaiona hata kama amekukosea unasema huyu siwezi achilia. Huyu asha, hata kama hakunishikilia wakati huu, huyu wachana naye kule nina record na nilikwambia God is a God of history. Anapenda history sana. Praise the name of the Lord. Kwa maana unajuanga mtu through history. Unajuanga, unamwangalia kuanzia 2010 vile mumepelekana, unaona huyu mtu si wa mchezo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kanisa la Kristo, Mungu wetu anatupenda. Na leo kuna maneno muhimu sana tunaongereshwa, ni maneno mazito sana na mambo ya ndani. Angalia sana madhabahu na imani yako isifanye nini? Isipigane. Isipigane. Kuna mtu alikuja akaniambia hapa siku moja, te alikuwa anakuja hata anakesha, te anasikia hii madhabahu inamurushanisha huko. Inamurushanisha. Na si injili ninatengeneza. Praise the name of the Lord. Ati alaigua injili madhabahu inafanya nini? Inamurushanisha. Inamurushanisha. Sasa nikamwambia, maana aliniambia wazi, akaniambia nasikia tu ni kama sitaweza kuwa hapa kwa muda, maana nasikia madhabahu ikifanya nini? Ikinisukumanisha. Nikamwambia sasa ni mimi nilikusukumanisha? Hapana. Enda ujue ni nini mnaulizana na hiyo madhabahu. Tondu ndaigire ni reverend ureka atia? Si reverend anakusukumanisha. Bwana apewe sifa. Si mchungaji amefanya nini? Amekusukuma. Ni wewe. Ati anasikia madhabahu inamuinua hivi, anaona ni kama itamumaliza. Nikamwambia wewe jua, enda muongee na hiyo nini? Madhabahu. Mpaka hiyo madhabahu ituli. Kwa nini wewe haikupigangi? Kwa nini haikurushanishi? Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yeah. Na kuna watu hata wanatokanga, hata unakuta mtu ametoka kanisa na ameenda ku backslide. Shida hata si ku backslide. Shida ni madhabahu wamekosa kuelewanwa nayo. Shida ni madhabahu. Si hata wewe unaweza enda hoteli usikie chakula ya hiyo hoteli, mimi sielewani nayo. Praise the name of the Lord. Sielewani nayo. Na ndio ninakwambianga mimi sijafuga mtu. Wewe ukisikia ile chakula unataka haiko hapa, ambia Mungu nionyeshe mahali inakaangwa na vitunguu mzuri, inanuka. Umeshawahi kusikia chakula imekaangwa inakuita ukiwa huko juu? Mwambie Baba show me. Lakini kama wewe ni wa hapa, praise the name of the Lord, itakuwa hata kama unasikia hainuki. Kwa maana neno kama hii sijui kama hata inaweza nukia kitu. Na mrarehe ciugo ndito. Mnaleta maneno mzito sana. Mnaleta neno nzito. Kwa hivyo unaona hiyo neno ni nzuri, ni rahisi ameleta huyu. Bwana apewe sifa. Amen. Hii neno si rahisi. Ama nimeipindua kweli? Alikuwa anasema juu ya kuto. Si mnanipeanga na mimi niongezee kidogo. Bwana apewe sifa. Si ufunuo imekuja hivyo. Sasa sadaka na madhabahu zikubaliane. Mwangi, hata mambo ya mnaona vile mna worship hapa. Mnaona vile mna worship, mna praise.
Unajua mnaweza praise hapa lakini madhabahu haina shughuli na nyinyi. Kana tiguo? Mlio hau no mraina. Praise the name of the Lord. Pastor, unaweza kuwa unaongoza hapa na madhabahu. Washirika mnaweza kuja hapa na mnakuja, lakini madhabahu ikikuhesabu haikuoni. Yeah? Haikuoni. Georgie na Dani mnaweza piga keyboard, unaweza chukua video lakini haikujui kama unachukuaga video huku. Ndio kana woyaga video huku. Purity, mnaweza osha kanisa na everything lakini Mungu ajiri madhabahu haikujui. Grade, unaweza somesha watoto na walimu wenzako lakini madhabahu haijui wewe kama ni mwalimu. Very dangerous. Si hata sisi wachungaji. Kuna wakati Mungu anafikaga anashikilia madhabahu yake, lakini mchungaji amewekwa tu hapo kondoo isifanye nini? Lakini madhabahu ilinikataa. Hamjawahi kuona hiyo? Unasikia mhubiri hata wewe unasikia amekuchokesha, lakini ni kimadhabahu tu amepewa. Lakini ukisikia hata zile tabia anafaa, unashindwa huyu amewekwa hapa wa nini? Madhabahu ilimkataa yeye tu amewekwa pale. Washirika waende tu akijua Mungu, Mungu akichomoa mmoja mmoja akimficha, dakika ya mwisho yule mhubiri anagogeshwa chini. Hata leo hii kuna si makanisa watu wamejaa huko. Kuna watu wengi sana wako kwenye makanisa lakini madhabahu haimujui. Na atasifu, na atapiga, na atarukaruka, but madhabahu haimujui. So ile kazi tuko nayo church, it is all about madhabahu na sadaka zetu. Nisomee Genesis chapter number 17. Ile ya Abraham. Ni 15 ama 17? 15. Genesis 15. Usikie sadaka na madhabahu. Sadaka na madhabahu. Inasemaje? Hapo aliitishwa vitu sijui nini nini. Genesis 15
Verse 8.
Verse 8.
Akasema, E Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitarithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3.
Hebu sikia, ni Abraham anauliza Mungu, nitajuaje nitarithi, nitapata mtoto? Mungu amekimbia kumuitisha nini? Sema sadaka. Sadaka. Kuna vitu zingine hautafunguliwa without offering. Kwina maundu utakahingũrĩrwo gũtarĩ magongona. Amen. Unaona hata wakati tunaenda dawale ndio ukubalike lazima. Unaona zile vitu unaitishwa buzi, sijui kabuti, pea wa mama funguo ya gate. Hiyo ni sacrifice, sadaka. Na mkitoa mnatokaga huko mmefurahi sana. Amen. Mnatoa. Kuna ingine tulienda na huku Ukambani, nasikiaga ya Ukambani ukitaka kupeana dawari, mnaendanga leo, mnawapea, mnapikiwa, alafu kesho na nyinyi wanampe. Hiyo ni tamu bwana. Mnapeleka? Si ulienda udhoni juzi? Sasa ungekuwa na pick up ya kurudi na vitu. Mtu na huku kwetu unarudi ukiangalia mpaka fare. Mpaka fare hauna. Ukerwa ina gari ilikuwa na balance. Balance, ngojea kidogo. Na ni kupotea unapotea. Chef anakuambia hii alafu nini nini. Ukiangalia hivi unaangalia unashindwa Ngai ni amateko heta kama ukidia. Kitu ya nini ya udhoni. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Hebu nisome hiyo Genesis.
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3, kondoo mume.
Ameitishwa kitu ya kwanza nini?
Ndama.
Ndama. Ni Abrahamu ana prayer request mbele za Bwana.
Ukitaka madhabahu iwe inakutetea, jifundishe kuofa. Ina challenge madhabahu. Praise the name of the Lord. Ina challenge. Ameitishwa nini? Mbuzi, Ndama
Ndama wa miaka 3, mbuzi mke wa miaka 3, kondoo mume wa miaka 3, na hua na wana njiwa.
Endelea. Sasa hiyo ni sadaka ile ameitishwa. Endelea.
Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mzoga, Abrahamu aliwafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia.
Hebu ngoja, wachana huko kwingine. Sadaka zetu kutoka leo utamani na uwe unapembeleza madhabahu iipokee. Hiyo ni jambo ingine ngumu sana. When we give, tunaonanga ni kama tunasaidia madhabahu. Praise the name of the Lord. Bible inasema Abrahamu amechinja na ametoa vitu na haikubaliki. Itireka atia? Itiroyo, hazipokelewi. Sijui kama umeshawahi toa kitu na unalilia Mungu, naomba matoleo yangu ikubalike, naomba sadaka zangu zikubalike. Sijui kama umeshawahi ambia Mungu, naomba sadaka zangu zikubalike. Unajua when we give, tunaonanga sisi ndio mashujaa. Unaonanga umeweza sana ukiwa unatoa, lakini unasikia ni upembeleze madhabahu ifanye nini? I accept. Wacha kuangalia kile unatoa, angalia kwanza kama madhabahu itakubali. Na madhabahu si pastor. Bwana apewe sifa. Madhabahu ni ile spirit iliyoko katika ile madhabahu. Sijui kama umeshaipatia mtu shilingi 200, ukasikia ai hapana, mtu afadhali ningempatia 100 ngapi? Unasikia haikukubalika na haja kuuliza. So Abraham amechinja ate wanyama vitu zote akaziweka akazitandaza, lakini hata kama na unasikia ni Mungu ameitisha, haijakubalika, aliiwekelea mahali sasa ni kwa madhabahu. Na hiyo madhabahu ni kumaanisha hapo ndio amewekelea vitu zake. Sasa ni alinde ile sadaka yake iliyoko juu ya ile madhabahu amewekelea. Bible inasema aliilinda mpaka jioni. Hebu imagine umechinja, umeweka nyama hapo nje, hapo utatoka? Kwa maana ndege watafanya nini? Wataikula. Alingojea mpaka jioni. Adui akikuja anaipiga, vitu zikikuja kuiba anazipiga mpaka jioni ile matoleo ikubalike. Kwa hivyo wakati unatoa sio mwisho. Ni kuliragira Mwathani, Baba, naomba sadaka yangu ipate kibali, naomba ikubalike. Kwa sababu wacha ni tujichallenge. Wakati tunatolea Mungu tunaonanga ni kama tumemnyamazisha. Ndio kana wanyita. Unaonanga ni kama polisi. Wakati umepea polisi shilingi 200, maybe ameona kamguu ya gari iko na shida, akamwambia mnene nitanunua, lakini akakwambia hii hapana, wewe na wewe unaendaje? Unampea shilingi 200, askari haongeagi sasa tena tena. Anakwambia mnene wewe pita, enda utengeneze nini mguu. But mpendo wa God, kitu yoyote unamtolea hauwezi mnyamazisha, bado anabaki akiwa Mungu. Sasa different ya askari na Mungu, ukimpea kitu ni upembeleze Mungu aipokee. Niwaambie Mungu, pokea dhabihu. Oh Bwana, pokea dhabihu yangu. Oh Bwana. Praise the name of the Lord. Umpembeleze. Na ndio unasikia Abraham, kama ni mimi na wewe utoe kitu na haikubaliki, si nikurudisha kwa mfuko bio bio. Hey, ona nĩngũkĩrĩhĩte nyũmba mani. Mũrangathia arabu arabu atia. Ũkaimĩra.
Ati nimempea choo amekataa. Ndathie na mbere ya matumbĩ tatu na hapa. Macho. Ai. Ati pastor ũcio ndoyaga kĩbaũ. Ati alisema tusitoage chwani. Sitatoa hata sitakufanya nini. Tichwani kana ũrarĩmĩte. Na hakuna kitu imepuuzwa kama matoleo. Na hakuna kitu ambayo tunatoanga hii dunia ina nguvu kuliko matoleo. Amen. Hebu tumalizie na kitabu iko hapa 2 Kings 4:10. 2 Kings 4:10. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 10.
Wafalme wa Pili sura yake ni ya 4 na mstari wa 10 unasema hivi: na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo.
Endelea.
Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Akamwambia, sema, sema, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akajibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi utendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. 15 Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume katika huo huo wakati mwakani, kama Elisha alivyomwambia.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ametoka wapi? Mtoto ametoka wapi? Sema kwa giving. Bwana apewe sifa. Kwa giving. Hebu sikia vile imesema. Wafalme wa Pili 4:10. Na kuomba tu ni mama, hebu nisome hapo nyuma kidogo 9. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Na kuomba tumfanyie chumba kidogo. Haya, uniambie kujenga nyumba eh? Nyumba ni mchezo. Haya, hawana, lakini wakasema tujenge kidogo ukutani. Ehe, na ndani yake tuweke nini? Kitanda. Kitanda inatokanga ngapi? Na nini ingine? Na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Bwana apewe sifa. Mama alikuwa anaona mtumishi Elisha wakipita pita hapo, maybe wametoka Injili na kufanya kazi ya Mungu. Mama alikuwa na roho ya nini? Akasikia ni vizuri huyu mtumishi wa Mungu tusimame na yeye. Haleluya. Hata huku mnaonanga, hata huko nje, hata nini. Kuna mtu hata unaweza ona ni mtu wa Mungu na anahubiri injili mzuri. Bwana apewe sifa. Amen. Ukisikia Mungu amekuwezesha mununulie, hata kama ni ile kakero inauzanga mende mende, hata kama ni ya 2,000, useme wacha ni boost sauti yake. Yeah. Unasikia huyu mama, si hata huyu ni pastor wao. Ni kupita wanaonanga akipita, wakasema na mudule nita mudoanga. Ni mtu wa Mungu yule. Wakaamua kusimama na yeye. Wametema kitu ya kwanza wajenge nini? Kanyumba pale kwa ukuta. Sema kanyumba ni kama pesa ngapi? Rafu kanyumba kadogo ya mabati 6 na chini. Tuseme sai 20,000 tuseme. Ehe. Bwana apewe sifa.
Iwekwe kitanda, weka hata kama ni ile ya ngiri 3 na kaki ni what not. Unaweza kuta ilitumika almost 100,000. Na hiyo imeisha. Bwana apewe sifa. Maandiko inasema ya kwamba hey, mtumishi wakaambiwa mkipita hapa mkisikia kuingia mrarage hapo, kesho muendelee na safari yenu, hiyo ni yenu. Mama akaenda kwa mzee akamwambia, naomba andũ aya nĩtũmekĩre kanyũmba kanini harĩa. Bwana apewe sifa. Tuwajenge. Tunaye mzee hakuresist. Mzee naye spirit maybe ya kupeana ilikuwa ndani yake. Unajua kuna watu hawana spirit ya nini? Ya giving. Na kwanza ni dangerous kama umeokoka na hauna roho ya kupeana. Wewe unaweza kula shida. Hebu salimie mwenzako umwambie umeokoka na roho ya kupeana hauna, wewe na thina mwingi muno. Unaweza kula na shida uishe wewe. Kwa maana injili ya Kristo kupeana hiyo si tafadhali. Hata kuna watu wanatokaga kanisa ati waliambiwa tutanunua speaker. Hata kuna wengine wanasemaga anatakaga kwenda zile kanisa zimefanya nini? Zimejengwa, zimenunua everything. Yeye akakalie vitu, ilinunuliwa na nani? Ilinunuliwa na nani? Si kuna wakati tulikuwa tunanunua hivi viti pastor kila wakati. Bwana apewe sifa. Ilinunuliwa na nani hiyo unaenda kukalia? Ni watu walitolea Mungu. Zingine mnaona hata tunakalia hapa ni wengine walinunua na wakafanya nini? Wakaenda. Maybe ulikuja hapa haujawahi kuta tukinunua viti, giti kiu he mundu wagurite na agithi. Koguo ikarire igongona rĩene. Umekalia sacrifice ya mwingine. Na nisikudanganye nikwambie wazi, kanisa ama upande wa Mungu kutoa, hiyo si tafadhali. Na nashukuru Ngige ameongea injili ya kutoa. Kwa maana hii injili si wengi wanaipeana. Na ninaweza omba ipeanwe kabisa kwa sababu kuna mambo inafunguaga yetu mingi sana. Na nirudie tena, kutoa katika kanisa hiyo si tafadhali. Hata ukisikia nimewaambia Sunday tunafanya hivi, Sunday ingine hata inaweza fuatilia miezi 3 nikiwaambia every Sunday. Usisikie uzito, kuna mtu anataka kubarikiwa hapo. Kama wewe hautaweza, nilikwambia ukisikia wewe hauwezi, wewe kuranga jaro unaruka hiyo. Ukifikia yako utafanya nini? Utatoa. Na nikikwambia tunafanya kitu Sunday fulani, usisikie uzito kama wewe hauna hiyo nguvu na huo mzigo. Kuna mtu imetengenezwa kwa sababu yake. Sijui kama mnanielewa. Usisikie kanisa uzito juu kuna kitu inaiti. Kuna muujiza wa mtu unataka kufanya nini? Kufunguka. Mrajigura. Kuna watu lazima watende jambo ndio muujiza wao ufunguke. Praise the name of the Lord. Na nimekuambia ni very dangerous kama wewe ni believer, lakini kutolea Mungu hivi imekulemea. Alafu kutoa iko na standard, iko na level. Gigi, ulipokuwa unaenda kanisa, kwa maana wewe ndio umehubiri, ukiwa katoto kama haka ulikuwa unapewa pesa ngapi na wazazi? Shilingi ama ikose. Amen. Haya, ulipofika standard 7 ulikuwa unapewa nini? Tuseme kama shilingi 2 ama keng'ori, eh? Haya, ulipoanza kujitafutia pesa ulianza kutolea Mungu pesa ngapi? Sadaka. Hadi umetuhubiria mambo ya kutoa. Ulipoanza kukuja hapa ulianza kutolea Mungu ngapi? Na venye na venye na venye na venye. Hebu uliza jirani yako kama amepitisha kiwango ya kutoa bao ama alikwambia hapo. Muulize hivyo tu. Ni tunaongea ni kufundishana. Toria muratha gukani akiririe kibau. Aya, hebu muulize juu wengi ni ka 50, muulize ni uroigua tongikiria 50. Muulize hivyo. Kuna watu tunataka twende another level, but kuna mahali ulifanya nini?
Ulikwamia. Hata saa hii yule anachukuanga offering, ukitaka ma 50 ya ngiri utapewa hapa saa hii. Kuna mtu anachukuanga hiyo offering na zinawekwa mahali mundu thiĩ ũmũhoe 50 cia ngiri ĩmwe kana igĩrĩ. Onera kũheo na ihenya. Ndio kana ndĩraria. Si ni nyinyi mlikuja na neno? Praise the Lord. Si hata wewe kwa nyumba kuna wakati ulikuwa mnakula shilingi 200. Saa hii 200. Martin yuko na kafamilia kadogo magana merĩ andũ ano mahune. Bwana apewe sifa. Inaendanga to another level. Hebu imagine pastor kama mimi na nimehubiri na ninawahubiria ati ninakuja kwa mfuko ya sadaka na shilingi bao na shilingi 50 baba Shiko, na ninaomba Mungu vitu za over 100,000. Msalimia jirani yako mwambie lazima ubadilishe level yako sasa. Naomba siku moja ukitoa sadaka usahau utoe 500 ama ngiri weke kwa mfuko. Hata kuna andũ magũrũkĩte gũkũ. Akuje hapa mbele kanisa ikiisha anaangalia hivi, alafu anafanya hivi, anarudi. Nihĩngĩcithanirie. Alafu pastor heka ũndũ njĩkire nyuma numĩtwo kĩrĩa na waikia thaa icio, alafu kuna ngiri nilitoa. Tabia, sema tabia. Wana hata waguruka kwa maana hiyo kitu. Hiyo kitu hapana. Kuna mtu akitoa 500 ama ngiri hata gicagi watajua. Ate ile 50 napea ama 20 ninapea Esther atoe. Mzee ako na ndevu mpaka za white diesel na mimi ninafanya nini? Na si ate kukosa ni kitu hiki, lakini sijui level yangu, sikomai. Na mimi sisemi bao ni baya. Hata 10 si baya, hata kukosa si, lakini ni level. Level. Hata kiatu kuna wakati nilikuwa navaa na ya 200 na 300, saa hii haiwezi kaa kwa hii mguu. Hata nasikia aibu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Siku kuna wakati ulinyolewa na makasi. Saa hii enda unyolewe na magathi usikie. Kiongo kihana wota kirogoma. Level imefanya nini? Kuna wakati tulikula mboga na masukuma na maji mingi. Siku hizi watu wengi wanasema kawe kaweti tu, kaweti. Umesahau ulikuwa unaweka jagi nusu ya maji. Kwa maana level zimefanya nini? Zimebadilika. Kwa hivyo kama unataka hata Mungu nawe akubadilishie nini? Level. Level. Ati nini? Martin anasema we taithure. Na hiyo kuongeza level ni kazi. Hebu salimia mwenzako umwambie kutoka 50 ni panda panda hiyo watanisumbua bwana. Au nitokugiana nao. Hapo tutasumbuana. Hapo tutafanya nini? Tutasumbuana. Hapo tutasumbuana. Na ndio nimekuambia hakuna kitu ngumu kama kutolea Mungu. Na ningetaka ni hata level ya maombi, ile maombi ulikuwa unaomba, jaribu upanda pande. Si ninaangalia hata saa hii mkihubiri, naona vile ulikuwa last year, sio vile uko. Mr. Gigi ameanza akasema nilikuwa mlevi, mbeleni yangu anatuambia hivyo. Sasa amekuja na kiujasiri kingine. Kwanza hata akaondokea madhabahu kidogo akasimama hapa hivi. Bwana apewe sifa. Akasema nililewa, lakini kwa jina la Yesu nimetoka. Tulilalia godoro za mangunia. Nani unaweza enda ununue godoro ya gunia sasa? Kuna kakitu ilikuwa inajirudishiana kwa muongo hapo. Wakoraga kikite ati hata kuna wakati ulikuwa unainua alafu unaiharagania. Lakini level zingine tumefanya nini? Imetoka. Kwa hivyo nilikuwa nataka kusema nini? Ni vizuri hata level yako ujaribu kutoka. Ondolea Mungu jaro. Kuna watu wako na jaro ya giving. Ati tunaenda kutoa ni mkono ya kuume isionyeshe ya kushoto. Kibaya ni nini? Ni kifungo. Kumbe mnajua story.
Hohoi, pole. Na nimekwambia Mungu hana shida na pesa yako, ni zako. Ni ukuje ujitetee. Ujitetee. Na kutoka leo usitolee Mungu kitu hata mahali, usiseme ati kirunogi. No kifungo, hiyo ni tabia. Hata unashindwa ni nani. Hiyo ni maruga ya mataifa. Sijui ni nani ninampa, ati kibaya ni kifungo, ni kama Eddie wako na shida. Hallelujah. So it is very good to give. Na moyo wa kupenda, si wa command, si wa moyo wa kusomewa Bible. Bible inasemaga cheerful giving. Moyo umependa. Moyo umependa, moyo unaopenda. Na utakuta mambo yako mengi ikifaulu. Mambo mengi yako ikifaulu. Pastor, mimi sina kazi, naweza tolea Mungu nini? Kuna watu huku hamuna kazi na unakuta una chama na unatoaga. Hebu salimia mwenzako umuulize, za chama unatoanga wapi? Mwambie hizo hasifanyagi nini? Lakini za kutolea Mungu sina. Kwa sababu hiyo kitu haiko ndani yako. Hiyo kitu haiko ndani yako. Sasa mimi pastor unaniambia nitoe tithe na sina kazi. Unaona ile shilingi 100 unaachiwa hata kama ni mama na bwana yako, ama 200. Korogania, unajua hapa nimebakisha 10, nimepewa 200. Unajua ukiachiwa 200 wewe ndio uko na authority ya hiyo. Bwana apewe sifa. Chukua shilingi yako 10, 20 weka kando, useme hata mimi Sunday si nimegusa pesa hii. Wewe hata kama ulikuwa ununue mboga za 30, nunua za 25. Nunua nyanya kadhaa, fichanga ka 10 yako. Watu wakienda kupembeleza Mungu na matoleo, hata wewe uko wapi? Uko pale. Watu wakipanga laini na kusema nipe bahasha, niweke 100 yangu, hata wewe uko nayo. Rauga ndũrĩ na sadaka na umeguza pesa wiki mzima. Praise the name of the Lord. Hii neno inakuwaga gumu na ni nyinyi mumeileta tu. Ama tungeachia pale Gige alimalizia. Praise the name of the Lord. Giving ni kitu ya maana sana. Na ninataka kutoka leo, kwanza kama kuna ibada unastahili kuinua sana, ni mambo ya giving. Nitutige kuona kuhe Ngai ni ta kutoa ni kama tu kitu imesahaulika. Giving ni kitu inateteanga mtu, na mtu yoyote anapeananga haishangi haraka na haukaukiwi, kwa maana Mungu lazima akupeange diposa aone za kuone za kutoa. Bwana apewe sifa. So badilisha kuwa mtu mwingine. Kuna vitu unaomba Mungu za mapesa mingi, muonyeshe hata wewe una sacrifice. Unakaa unatoa dhabihu, unamwambia Baba, kuna gari ninataka, kuna kitu nimeweka kwa bahasha, Baba naomba dhabihu hii yangu ya gari ikaweze kukubalika. Kuna vitu zingine tunaitishaga kwa Mungu na sacrifice. Si kuangalia gari zinatokaje na economy ya Kenya, wachana na hiyo. Hiyo itakuvuja moyo. Fanya mambo kupitia nini? Sacrifice. Mungu, nataka maisha ya wangu, mtoto wangu ikae hivi na hivi. Through sacrifice. Nisomee Ayubu 1 tumalizie ya watoto. Through sacrifice. Ayubu 1 mstari wa 5. Biblia inasema ya kwamba tukiwekewa hapa kwa screen, ati Ayubu kila mwaka alikuwa anatoa sacrifice za watoto kulingana na idadi. Kama ako na watoto 5, anaenda na mbuzi 5. Si hata ni moja isimamie watoto, kila mtoto na mbuzi. Sorry, nisomee.
5 inasema hivi, Ayubu 1. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa.
Kama hesabu ya wao wote vile walikuwa,
Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao, Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Hebu sikia, huyu ni mzee. Praise the name of the Lord. Huyu ni nani? Huyu ni mzee. Na kama kuna watu wanastahili kuwa frontline kutolea Mungu sacrifice ni wazee. Wazee huyu, hata kama mnasomesha na mna mambo mengi, majukumu mengi ni wewe imelalia. Bwana apewe sifa. Sacrifice. Ayubu alikimbia kwa watoto, kwa Mungu. Hata watoto kuna get together walikuwa nayo, eh? Akijua watoto wangu wameenda kwa kimemia, kwa brother yao, yeye naye alikuwa anaenda mahali kwa mlima. Kuna madhabahu alikuwa nayo. Amen. Kama watoto sana sana alikuwa na watoto sijui 7. Alikuwa anabeba sacrifice ngapi? 7. Anaanza na wa kwanza, anasema maybe baba, mtoto huyu wangu wa kwanza kuna jambo amekutendea na mimi sijui. Maybe amekuasi. Ile dhabihu anamlilia Mungu, anampembeleza, kubali dhabihu ya mtoto wangu. Anarudi wa pili, anarudi wa tatu. Kwa sababu generation tulionayo inaweza enda ifanye kitu na haujui. Ama sivyo wazazi, sisi tuko na watoto. Unaweza teteaje mtoto wako hakunywa kibagi? Mnakuanga naye? Eh? Na anakuja amekula mabigiji anasmile smile, unaona ni kama kabikira. Kumbe ni kapepo. Praise the name of the Lord. Anaenda anafanya vile Ayubu anamwambia baba na kulilia. Na ninaomba hata wazazi tulioko Kenya, hata wewe unanisikia, watoto wengi wetu wamemuasi Mungu. Yeah? Watoto wengi wamefanya nini? Wamemuasi Mungu. Unakuta mtu hata alianza bangi akiwa form 2, form 3. Unafikiria huyo mtoto na Mungu ameachanaje? Nikuuliza tu, unafikiria ameachana na Mungu aje? Ndio unaona Job hata hakuwa anawaombea ati kazi na nini, anawatakazisha. Akera mwathani meke atia? Mohere. Mtoto unaweza muacha hapo na kwenda na kurudi ukute kameng'ara hapo kanacheka cheka na ni kama mundu kaganu. Kuna vile alienda akafanya. Si anajua unatoka Gikomba saa ngapi? Ukora nginya thambĩtie indo na akahura itambaya na angĩkorwo hena ngũkũ agacihingĩra na angĩkorwo hena kĩoro nĩ gĩkirwo atĩa? Nĩ gĩthambirio. Na unamkuta tu na kasimu. Oi mami, pole, umetoka soko. Wandehera kĩ? Eh? Lakini Ayubu hakuwa ana assume, alikuwa anajua hawa wanaweza nisubaisha, anajipeleka mwenyewe mbele za nani? Za Mungu. Na sacrifice. Kutoka leo jifundishe kuchokoza Mungu na sacrifice. Mwendee Mungu na sacrifice. Hana wa Elikana alililia Mungu machozi kavu, anatukanwa na Penina, Penina machozi ikaisha, matusi ikaisha. Hana akaona Mungu haunipei mtoto. Hana akajua huu baba ni wakati wa kukujaribu na sacrifice. Mungu anaguzangwa na sacrifice. Hana akaambia Mungu, huyu mtoto unaniomba, hata nitakurudishia kwa nyumba yako. Aruta amepeana. Mungu kusikia hivyo akasema hapana, huyu mama lazima hii tumbo tufungue by force. Sadaka au matoleo ina command. Sadaka kuna mahali inafikanga, ukiiacha wewe unaondokea, inaanza kucommand yenyewe. Yeah? Inaanza kulazimisha. Unafikiria Mungu alisumbuliwa na huyu mtoto amepewa hata mama hajaconceive. Nero mwana ucio ni ndeka atia? Nimekupea. Na bado mama anajua mimi ni tasa na sipati na nimepewa. Hiyo ni challenge. Hiyo ni challenge na ndio ilisumbua Mungu. Mpaka Mungu akaona huyu mama achana na yeye. Kama ananipea na hajapata na anajua hapati, na nikimpea wengi atafanyaje? Biblia inasema alipewa mtoto kwa kamera ka kwanza kanaitwa Samuel. Nabii na anointing mpaka kings. Katoto kazuri naye Mungu akajua nimepewa hii hago na kitu kiega. When we give to the Lord, naye anakupeanga kitu kizuri. Na wakati Samueli alifurahisha Mungu, unafikiria Hana aliachwa hivyo?
Kama ana anointi wa farume, mama ya huyu mtoto ataachwa hivyo? Ukipea Mungu kitu, naye inamchallenge, anafanya kitu better zaidi ya kile alikuwa umempatia. Maana hata ungeuliza Hana amepeana nini, angesema tu ni mtoto. Lakini Mungu akajua ndiraciare ngumuhe munabii. Kwa maana hawezi pea Mungu kitu akurudishie mkono kavu. Lazima atatoa kitu kizuri kitamletea glory, kitu kitamletea utukufu. Na ukipea mtu Mungu kitu, kile atakupea anakilinda. Wakati yule mama ametengenezea Elisha nyumba, huyu mtoto alienda akagojeka baadaye, si ndio? Nani alimponya? Elisha alisema gaka ti karĩa tũkuaga ũguo, niletee huyo mtoto hapa na mtoke nje kwa ile kanyumba. Kumbe ni kama madhabahu mama alitengeneza. Amen. Ni kama madhabahu. Na ni vizuri tuwe na madhabahu, hata nyumba yako isiwe tu ni ya choo na kulala na bedroom na sitting na kuria ũrĩagĩra ngima na kuria iratũ cigagwo. Hata nyumba yako kuwa na kakona ambayo ni kama madhabahu yako pale. Yeah? Tumadhabahu ni tuzuri, tuna nyumba zimepangwa, hata nyumba yako sema pale ndipo ninaombeanga. Amen. Elisha aliitisha ule mtoto akamlalia, akampea pumzi. Kijana akirwo ndogo uragĩkua na ihenya atĩa we? We unajua wewe mama yako alikutolea sadaka. Twakeirwo nyũmba arabu wĩkuithio ũguo. Nyũmba ĩno tũkomaga arabu si hata mama ataona sisi ni wabaya. Kuna wakati mpendo wa sadaka inateteanga mtu, ndio naye Mungu hawezi aibisha watumishi wake. So let us give, let us be faithful. Na kupeana si kanisa unasaidia, si pastor unasaidia, ni wewe unatengeneza heshima yako na Mungu. Bwana apewe sifa. Unaheshimu na unajiheshimisha kwa Mungu, na kuna milango yako hiyo sadaka na sacrifice unatoa, hata wewe ukiwa haujui zitakuwa zinakomadi mambo na haujui. Hebu saa hii tuseme for example, wewe ni mwanaume na umeoa na umepeleka mali. Amen. Na umepeleka nini? Unafikiria ile heshima umeheshimiwa hiyo boma ni ya kawaida? James, ulienda dawari juzi. Unaona ile heshima umepewa saa hii sio ile ilikuwa na hapo mbele. Kwa maana kuna sadaka ulifanya nini? Kuna sacrifice ulipeleka. So zile sacrifice, hata your wife akienda kuambia yeye na ina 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 ina, wanakumbukanga huyo mzee vile alifanya nini? Alijitolea, tukamuitisha hiki akawekelea, tukamuitisha hiki akawekelea. Wanashindwa, anaweza wekelea hizi vitu zote akiwa hapendi huyu. Yeah? No arute 200,000, no arute mbũri mwate na harika, no arute shilingi 50, ngiri 20, anaweza leta sanduku 20 za soda, za 10 za pombe, anaweza tupikia hapa akalipa chefu 80,000 akiwa hapendi huyu. We na ukorirwo niwe mũtũrĩku we ni ũragia mũthuri ũyũ. Hata kuna wazee wanasemanga hivyo, Purity unasumbua Mwangi, walikuwa hapa. Anaweza kuwa alikuja hapa na akakuja kujitambulisha na hakupendi wewe. Unajua ukipeleka mali kama huku Kikuyuni, msichana akitoroka hawezi jipeleka kwao. Unatafutanga wazee wafanye nini? Unajua hiyo ni nini? Ni heshima ya huyo bwana yako, ile ishara alionyeshana kwenu. Ati wiyugithia na ndainuka gwitũ, mimi hata kitanda yangu haikuwa imeondolewa, mimi hata sahani yangu. Unajua kuna ndeto mwaragia 800. Ũreciria ndiarĩ gwitũ, ũreciria ati sijui ri. Mzee akimaliza, kuna wazee, ukifanya hiyo, kuna msichana hawezi jipeleka kwenu. Unaambiwa rudi, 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 rudi. Kwa sababu kuna heshima, kuna offering, kuna sacrifice. Mumeo alikuja akafanya nini? Akaitoa. Sadaka inateteaga nani? Mtu. Salimia mzee ako karibu na wewe, umwambie kama hujapeleka kitu jipange bwana, tũgũgũtwara. Mwĩre tũgũgũtwara. Mũndũ ũcio angĩgũrũkia, mwambie huyo mtu akijileteza wazimu, tirĩ kĩndũ gĩgũtetagĩra kũrĩa.
Kuna kitu inakutetea. Simameni na miguu yenu. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Atawale Baba, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Maisha yako atawa, nyumba yako atawale tu,
Mwachie Yesu atawale.
Mawazo yako, akili zako, kesho yako,
Mwachie Yesu
Baba atawale, atawale tu,
Atawale tu, mwachie Yesu
atawale, huyu Mungu, huyu Mungu,
atawale, mwachie Yesu
oh, anaweza, anaweza Baba, anaweza,
mwachie Yesu atawale.
Nasema, nasema, tawala Baba, atawale, mwachie Yesu oh, anaweza, anaweza Baba,
Mwachie Yesu atawale.
Nasema anaweza, anaweza Baba,
Mwachie Yesu atawale.
Anafanya mambo ya ajabu,
Mwachie Yesu atawale.
Nani kama yeye? Nani kama yeye? Nani kama yeye?
Mwachie Yesu atawale.
Nasema atawale, atawale tu,
Mwachie Yesu atawale.
Anaitwa Mungu, anaitwa Baba, anaitwa Yesu.
Yesu atawale.
Nasema atawale, atawale, atawale Baba, atawale tu. Nasema tawala, nasema tawala, tawala Baba,
Mwachie Yesu atawale.
Nasema utawale tu, tawala tu Baba.
Atawale, Mwachie Yesu atawale.
Baba, katika jina la Yesu umepokea sifa na utukufu, maana ni zako. Asante kwa sababu ya mafundisho ya ndani zaidi unaotuongeresha. Unatuambia tusichukulie ibada ya kukutolea kama ya mchezo. Unasema tumaanishe, kwa maana unasema ya kwamba wewe si mwanadamu ukaibe na ukadanganye. Unasema Bwana wa majeshi, matoleo ina nguvu na inateteanga watu. Unasema tusiipuuze. Unasema Baba tusiipuuze. Unasema Mwokozi tusiipuuze, kwa sababu ina milango inafungua. Baba, unatuambia tujue na vile Bwana wa majeshi tutakavyokaa nawe. Umetuambia madhabahu na sadaka zinapigana sana. Baba, pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima. Oh, pokea nguvu na uwezo Bwana. Wewe ni Mungu wa milele na wa ajabu. Baba, tusaidie kukuelewa, tusaidie kukufahamu na kukujua, tusaidie kukuelewa Mfalme na kujua vile unataka tujue. Umetuambia vita ya madhabahu na sadaka. Oh my God and our Father, tunakupenda maana wewe ni mwaminifu. Wewe ni Mungu unayeishi, wewe ni Baba unayetawala, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu usiyebadilika, wewe ni mtakatifu, Bwana wa majeshi. Unaweza kufanya mambo makubwa Baba zaidi ya vile tujuavyo. Unaweza kufanya mambo makubwa Baba zaidi ya vile tunavyojua. You are the God Almighty. You are the Lord Almighty. Help us to understand your will. Baba, tusaidie mfalme, tusiwe tunapigana na wewe, tusiwe tunachokozana na wewe. Usitureject, usitukatae Mungu, na tuko kwenye madhabahu yako. Tuhurumie Baba, tukapate kibali mbele yako. Kwa jina la Yesu, hawa watu wote, kila mtu mahali atakwenda, ninamuondolea kila kizuizi, mpe amani na ukampe baraka mahali anapitia. Baba, nyumba hizi ukazibariki.
Bariki kazi ya mikono ya mtu huyu, mulinde wakati huu kuna maovu. Usikubali mshale wa kubahatisha ukute mtu yeyote hapa Bwana. Ndamarigicĩria na thakame ya Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Natangaza damu ya Kristo ndani ya watu hawa kwa jina la Yesu. Natangaza the blood of Jesus, Baba, ikafunike kila mtu hapa. Natangaza damu ya Yesu, Baba, ikafunike kila mtu hapa. Oh, the blood of Jesus, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikatakaze watu hawa, ikawabariki Baba, ikawainue kila mahali mtu apitapo, akaone baraka na akauone wema. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi ninaomba na tena ninashukuru. Amen. Mungu awabariki na ubarikiwe na hiyo mafundisho, naomba ipate kuwa na nguvu zaidi juu ya maisha yetu. Muwe na amani na kibali cha Mungu kiwe juu yenu. Amen.